Good morning and welcome to the current affairs segment. I hope you are doing well this morning. It's on the 21st of May 2025. We're so glad that you're here with us today. This is a segment where we break down the headlines and keep you plugged of what is happening. So stick with us till the end. My name is Grace Haron. And if you have any comment or any suggestion or any thought concerning what we are talking about or going to talk about, we'd like to hear from you. You can reach us on our WhatsApp number, that is 0799 200 100, or on our social media platforms at Mizpah TV Kenya, that is on YouTube and Facebook. Let us connect and know what you have to say about our country. And as always, we have Mr. Kimotho with us, who is always here to help us understand what is happening. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
Siku zinaenda mbio.
Na vizuri zikienda, kwa sababu kuna furaha zikienda ukiwa ndani ya Yesu. You have no worry, mambo inaenda ikiwa sawa.
Yes, true.
Yes.
Say hello to the viewers.
Nataka kuwashukuru sana and I will welcome them so that we can highlight and see what has been happening. Yes.
Yes, so we dive into the verse of the day.
Okay.
The verse of the day comes from the book of John, chapter 15, verse 9 to 10. And it says, "As the Father has loved me, so I loved you." Huyu ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. As the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love. If you keep my commands, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commands and remain in his love. Umesikia ni mambo ya upendo.
Yes.
Na Yesu anawaambia mambo ya kumpenda na kumsikiza. Na anaanza na kusema, as the Father has loved me, so I have loved you.
Yes.
So like the same way Jesus loves his Father, the same way he loves us, that unconditional love. Upendo wake hauna conditions.
Yes.
Akwambii, I'll give me this, then I will love you.
Mm-mm.
No, he just loves you automatically.
Mm-mm.
And this is a very encouraging verse this morning to remind our viewers that the Lord loves us despite our weaknesses and how we are.
Yes.
Imagine the same way Christ loves God, his Father, the same way he loves us.
Yes.
And he says that now, but sasa anatuambia, now remain in my love. Kumaanisha kuna mambo ama circumstances zinaweza fika, Mr.
Yes.
Kimotho, tupate ni kama tunatoka kwa upendo wa Bwana. Lakini anatukumbusha leo asubuhi, remain in my love. He's inviting us today to stay rooted in his love.
Yes.
Hata mambo yakikuwa mengi kwa maisha, remain in the love of God. But anasema, if you keep my commands, you will remain in my love.
Yes. Exactly.
If you do the commandments of the Lord, if you follow the commands of the Lord, unaonyesha kwamba you love the Lord.
Yes.
Maana Biblia inasemanga, those who love me ni wenye wanafuata my commands. You cannot follow the commands of someone you don't love.
Yes.
So our dear viewers this morning, as we remind you of the love of God, remember to follow the commandments of the Lord. And how can you know the commands of the Lord? By reading his word, going to church and listening to the word of the Lord. Inamaliza na kusema, just as I have kept my Father's commands and remain in his love, do so as well. So Christ ni kama anajaribu kutuonyesha his relationship with God venye ilikuwa, even us, our relationship with God should be the same way.
Yes.
Loving him, following his commands, and making sure that we remain in his love. Yes.
Unajua hauwezi set kitu kama wewe mwenyewe ufuati. So and this is just an assurance of Jesus, kwa sababu anasema as the Father has loved me.
Yes.
So unaona kuna ile upendo ambayo ako nayo, so have I loved you.
Yeah.
So inamaanisha kuna uhusiano ambao ako nao ule mzuri. So inamaanisha kwamba zile vitu ambazo tumewekewa pale kuweza kufuata, kwa sababu unaona pale ikiendelea inasema lazima it is good that we keep now the commandments.
Yeah.
So inamaanisha ya kwamba he is also setting a very good example also to us.
Yeah.
The best part of it is that hii love haina condition, iko tu pale.
Haina condition. Yes.
So sasa kenye tumepatiwa ni sisi kuweza kuiguard na kuweza sasa kuwa na ile assurity, kwa sababu sasa tukifuata yale ambayo tumeambiwa, kama unajua sasa kuna the fruit of the Holy Spirit, ziko very pale, ziko very simple kuzifuata.
Yeah. Yeah.
So hii mambo tu inakuwa automatic, si complicated vile watu wanafikiria ama vile watu wana maybe comprehend kuweza kuunderstand.
Yeah. Yes.
Yes.
Wow, that's incredible. Our dear viewers, that is the verse of the day. Keep loving God and following his commands.
Yes.
And now let us get to what our news desk has today. I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
Yes, we have some politics.
Yes.
We'll start with politics, then tuende kwa health kidogo, tumalize na education and other stories ambazo zitakuja.
Yes.
Yes.
So unajua bado tu mambo tu hata yenye iko kwa government, unajikuta most of the time inakuwa related tu na the story environment ambayo iko pale.
Uh-huh. Yeah.
Kwa gazeti la Standard naona hapa inasema that is Ruto's seal grab.
Mm-hmm. Yeah.
So a quietly passed law transferring the public seal symbol of government authorities from the Attorney General office to the President Chiefs of Staff may have troubling implications. Legal experts now fear that giving the presidential unchecked control over such a powerful instrument could enable deals bypassing the Attorney General and other key institutions, undermining the national principle of power sharing among that is branches of government.
Yeah.
We have one comment that is from the former Attorney General, that is Justin Muturi.
Mm. Yeah.
If documents can be signed and bear a public seal without the AG's legal advice, that is a serious issue.
Mm-hmm.
I am sure they are avoiding accountability by transferring matters to the head of public service office, where they can use them however they want. That is, however they want, since there are no checks.
Mm.
That is, the public seal is a symbol like a stamp used to authenticate official documents to present government.
Yeah.
It is a way to show that a document is real and legitimate, usually affixed to important papers like degrees, contracts. In Kenya, the public seal is one of the national symbols along with the flag, national anthem, and the coat of arms.
Yeah.
So the coat of arms is a symbol displaying of visual emblem used to identify a country or organization. Often features colors, animals, that is a geometric, that is a shapes, are unique in and historical significant, representing the entire the entity they belong. So kuna hii public seal ambayo iko imekuwa that is na a lot of issues kwa sababu ndio especially kwa wale ambao wako na title deeds.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm.
Unaona ya kwamba kuna ile seal ambayo inakuwa pale na kwa other documents ambazo ziko, because every institution iko na seal yake.
Yes. Mm-hmm. Yeah.
So meaning ya kwamba ukipokea a document from that institution, hata the education certificates, the degrees na zile zingine, that document already iko authenticated now from the institution itself.
Mm. Mm.
So kuna issue ambayo iko hapa kwa sababu kuna hii that is the public seal ambayo inafaa ikue kwa ofisi ya Attorney General, because the office of the Attorney General, it is a public legal office ambayo ina advise now the government on most of the issues na ambazo zinaendelea pale.
Yeah. Mm.
So kuna hii that is a law ambayo petition na the parliament. So the parliament walienda wakapitisha kwamba sasa hii seal itoke kwa Attorney General iende now kwa the head of the public service, ambayo si hivyo inafaa kuwa pale, because sasa hapa kulingana na sentiment sasa kama ya one of the former Attorney General, that is Justin Muturi, anasema ya kwamba hii inaweza tumika kwa njia ambayo haifai na kuna mambo ambayo yanaweza fanywa without now the legal advice ambayo inafaa pale.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
So this imeraise that is a lot of issues na ni kitu ambayo naona imeangaziwa kwa kiundani sana kwa gazeti la Standard, that is in page 4.
Yeah.
So na imekuwa that is na so many discussion as to why now and what needs to be done, because ukiangalia pia hapa that is speaking to the Standard, the former MP pia Gitobu Imanyara and several lawyers said that for decades the public seal has been more than a ceremonial kept under the custody of the Attorney General.
Mm.
The seal of legality on executive functions give legitimate to government action.
Eh. Mm-hmm.
These seals ensures they abide by the constitution. So hii seal kuwa na Attorney General kwa sababu ya of kazi yake inamaanisha wakati kuna sheria fulani ambayo inaletwa hiyo seal iweze kutumika, lazima make sure ya kwamba any process that is being done, it is followed by the law.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm.
So wakati imeondolewa kwa ofisi yake, inamaanisha nayo hii ofisi ingine, kwa sababu it is not entirely entitled now to be dealing with certain things, eh?
Mm-hmm.
Kuna mambo anaweza kuwa wamepitisha na pengine haifai kwa vile.
Yes.
So ni kitu ambayo maybe inaona imeangaziwa hapa Na ukumbuke is also an exercise of execution of our 2010 constitution ambayo ndio iliweza kupeana haya mambo yote.
Yeah.
So this is the story ambayo iko hapa. So we are really waiting to see now what will happen, because ni kitu pia najua pia itaenda pia pale kotini.
Yeah.
And so that is the whole story that is here. So kuna a lot of things ambazo ziko hapa. You can grab your copy and just try to read it and understand it more.
Yes.
Yes.
Hayo ni mambo na politics.
Yeah.
Politics iko mingi hapa. Kuna history ya Natembeya. Ni governor denies charges mentioned on June 3.
Yes.
Natembeya out on 500,000 bail. Yeah, Trans Nzoia Governor George Natembeya has been freed on cash bail of 500,000 after denying graft-related charges. Milimani Anti-Corruption Court Magistrate Charles Ondieki ordered the governor to deposit the amount in court and get to contact people as part of the conditions for his release. Mr. Natembeya has been barred from accessing his office in Kitale for 60 days after the prosecution alleged that he was likely to interfere with witnesses and exhibits. Ni kama bado nasikia wanasema wanamwambia asiende kwa ofisi for 60 days because he was likely to interfere with witnesses and exhibits.
Yes.
Mr. Ondieki also directed Mr. Natembeya not to leave the country unless he gets permission from the court. The governor was arrested on Monday and he spent one day in police custody. He has denied corruption charges, which include conflict of interest and unlawful acquisition of public funds. Yeah, the governor is accused of receiving kickbacks from an entity that was trading with the county government. Sasa hayo ameshareleasiwa na accusation tunaona hapa ni kubwa kubwa. Sijui mbona watu wengi wakubwa wakishashikwa wanatokanga na bail haraka hivyo. Ama ni juu wako na pesa. Unajua sometimes naona ni kama inaweza fika mahali mtu aone hata nikishikwa si nitatoka tu na bail.
It is the same story unaona in page 2.
Yeah.
Actually mambo ya bail si yao peke yao, because pia tumeona so many other people ambao wameenda pale kwa sababu ni it is in the constitution, eh?
People wakitoka na bail. Yeah.
Depending now na the case na vile kesi ambayo iko na pia vile investigation zinaweza kufanywa.
Yeah.
Ukiangalia hapa sasa, kama unaona sasa ameambiwa asiende ofisi in the next 60 days, asiende outside the country kwa sababu kuna ile investigation ambayo inaendelea pale.
60 days. Yeah. Yeah. Inaendelea.
Na tuliona pia hapa kulingana na gazeti, that is, as the charges were read, Natembeya dressed casually in a grey jumper. Unajua hata it is very unusual for him, hatujaimwona in this attire. And he pleaded not guilty to each charges. So the charges stem from alleged procurement irregularities, abuse of office and bribery to relate to the three major project in Trans Nzoia.
Yeah.
So naona pia hapo wakisema that is kuna 3.2 million among involved in the graft case against that is Natembeya.
Yeah.
Pia kuna 2.6 amount alleged acquired unlawfully by Emmanuel Wafula, that nafikiri ni one of the county officer.
Yeah. Yeah.
Pia kuna that is another 1,127,900 amount Natembeya is accused of receiving from Mercy, that is yeah.
Chelangat.
Pia kuna 2.1 million that is the government is said to have directly benefited through maybe now another tendering process ambayo ilikuwa pale. So it is okay to the surprise because hii mambo imefanyika after tumeona nini statement zile ambazo amekuwa akitoa, because he is one among the other people ambao wako in position wamekuwa waki criticize the government in their operation, in how they do and in other ways.
Yes. Yeah.
So it is something ambayo sasa iko kule kotini, we are waiting to see, because tuliona jana pia the lawyers wakiweza kudefend, wakiweza nao kusema hakuna charges ambao wanaona iko hapa na mambo yale mengine ambayo yako pale.
Yeah. Yes.
So na pia tuliona that is wakati kulikuwa na ile arrest yake, tuliona wananchi waliweza kujitokeza pale.
Yeah, sana.
Pia some of the cars ikakuwa that is damaged, zile ambazo I think zilikuwa za security forces.
Yeah.
So kuna hiyo kitu ambayo imeleta msukumo especially now to this county, because kuna wananchi wanasema wa governor wachana na yeye, ametusaidia mambo kama yale mengine. Kuna pia na the office of the anti corruption nayo pia ime come up na Their own investigation na wakaendelea haya mambo.
Yeah. Mm-hmm.
So we are waiting to see and kulingana tu na our constitution, it should now go to each and every person, isiwe tu ni wale watu wanaonekana maybe that is wako in the opposition.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Now even to any other person ambao maybe amepatikana na any corruption cases, any irregularities yoyote aina yoyote, the law should take its course.
Yeah. Na hizo corruption. Mm-hmm. Yeah. Yeah, corruption inafaa iishe kwa country yetu, lakini acha tungoje tusikie the investigations zitasema aje.
Yes.
Yeah, what else do you have on politics?
So I can see pia hapa kuna another political, that is a message naona hapa kwa Standard page 5.
Yeah.
"Your ticket will give Ruto easy ride back," Kioni tells Gachagua. So Kioni is the Secretary General of Jubilee, na that is tumekuwa tukiona that is akifrontia sana the former cabinet secretary, that is Fred Matiang'i, that is our new presidential candidate through the Jubilee Party.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So na kuna hii statement yake ambayo that is ameweza kuileta hapa na naona imeweza kuangaziwa, meaning that it has some other impact kwa sababu now he is also among the people ambao kwa upande wa nini, wa opposition, eh?
Mm.
That is they argue that President William Ruto may easily win re-election. So unaona hapa pia umeangazia mambo ya re-election, eh?
Mm.
If Gachagua games is on the ballot. So that is a Jubilee Secretary General Kioni say that should Gachagua vie for the presidency, his candidacy may not sell countrywide due to the tribal tag that has been attached to his name.
Yeah. Mm.
So Gachagua candidates will only attract votes in Mount Kenya region and not from any other community because of various factors that include the tribal tag, the shareholding remarks, and the way he has been that is branded as the region that is a kingpin.
Mm-hmm.
So kulingana na yeye, unajua sasa huu ni mtazamo fulani wa that is kulingana na venye anaona na mambo vile ambavyo yanaendelea, na pia kila chama inajipanga na mtazamo wako, that is in their own way, because pia DCP kuna vile nao waliweza kujipanga in their own capacity na their own alignment.
Yeah, naona, yeah. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Na sasa kulingana na hii statement that is now ya the Secretary General wa Jubilee, ndiye anajaribu kuanalyze.
Mm.
Unajua sasa zingine tu ni cheche za maneno wanatoa kwa sababu nao opposition wanajaribu kujipanga, that is waweze nao wakuje na another coalition na waweze, that is, waweze kusimamisha one person ambaye sasa na ataweza nao kudefend the other people ambao watakuwa kwa list that is ya the presidential candidate.
Eh. Mm. Mm. Mm-hmm.
So tukiangalia pia another statement nikiangalia hapa, at the same time, that is a former Nyeri town MP, that is Ngunjiri Wambugu, claims that Gachagua has been labeled as a diverse leader who was also alleged rocking the opposition from within.
Mm-hmm. Yeah.
So ukiangalia bado tu ni cheche tu ya maneno ambao wanazungumzia.
Mm.
And pia tukiangalia also pia the former vice president pia naona anasema hapa, Kalonzo feels that Gachagua continued rise in politics will be a blow to the plans, in the sense that he may demand to the opposition to be opposition flag bearer, and even if he becomes a kingmaker and they form a government, he will be in one calling shots based on the number of elective seats.
Mm-hmm.
So ukiangalia bado hapa pia tawa nao inaonyeshana ya kwamba wanafaa wakae chini waweze kuzungumza, waweze kukuja na njia moja, because pia nao inamaanisha wakikaa tu vile ambavyo wanakaa, so watapatana na wengine pale.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes.
So it is a story ambayo iko kwa Standard page 5, kulingana na the statement ya Secretary General, that is Kioni, na kulingana pia na wale viongozi wengine naona pia wakitoa their own nini statement.
Yeah. Mm. Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm.
Yes, na hii tu ni reaction after chama ya DCP ambayo ilikuwa pale.
Yeah, DCP, yes.
So tuliona that is some people in government wali bado wako na wasiwasi, na pia tunaona some people in opposition wanaona na sasa, so wanafaa wakae chini waweze kujadiliana.
Mm-hmm. Mm. Bado wako na wasiwasi. Wote wanaweza weza kukaa chini na wajadiliane kweli?
They have to, itabidi tu wakae, because tuliona this happened in 202.
Eh. Yeah.
Leaders walishikana pamoja and that was why walikuwa na the Rainbow Coalition ambayo ilikuwa pale na wakaweza kusupport, that is the former president alikuwa Mwai Kibaki, na walishikana tu na wakaendelea.
Mm-hmm. Wakaongea. Mm-hmm. Yes.
So ni kitu ambayo tumeona ikifanyika, and hawa wote ambao Hapa walikuwa in that.
Mm-hmm. Wow, it can be great.
So it is so si ati ni kitu mgeni nawekwa kwao. So it is just upon making their own decision and also some of the sacrifices.
Yeah. Viewers, I don't know what you think. Kama watu the politicians wakae pamoja wote, the opposition side na hiyo side ingine. Tunaona hadi last ni on Monday inside, a lot of reactions za Gachagua bado kwa newspaper. Yeah, acha wakae chini, wasikuwe tu wanasema lakini hakuna action wanachukua. It will be very good.
Kabisa.
Yeah, kuna hapa mambo na iko ya Treasury wana reveal some debt that President Ruto has been taking. Treasury official reveals that country has already overshot domestic borrowing target. Ruto borrows 1.4 shillings trillion, breaking the campaign promise. Sasa hapa kuna venye wame break down. President William Ruto had borrowed at least 1.4 trillion as at December 31st, 2024, breaking his own promise to slow down on loans, even as the debt burden eased slightly. So that kuna data hapa from CBK, the Central Bank of Kenya, shows that as at December 31st, 2022, 3 months after President Ruto took office, the country's debt stock stood at 8.6 trillion, which represented 67.8% of the GDP. It included 4.288 trillion in domestic borrowing and 4.29 trillion in foreign financing. As at December 31st, 2024, the 2025 medium-term debt management strategy shows that the country's public debt stood at 10.6 trillion. This represents 63% GDP against the benchmark debt threshold of 55%. The debt trillion includes 5.2 trillion in domestic loans and 5.4 trillion in loans from targeting from the foreign markets. Yeah, inaendelea na kusema Kenyans' appetite for borrowing has led to a soaring debt stock. Wanaita appetite, Kenya's appetite for borrowing has led to a soaring debt stock, with international credit rating agencies raising doubts on the country's ability to manage the repayment. We kuna doubt kwa country zingine ni kama tutalipa ama hatutalipa. The borrowing goes against the president's own pledge during campaigns to focus more on investments and other revenue generation streams, including broadening the tax base to reduce the public debt that he admitted was choking the country's economy. Na kuna mtu hapa anasema the Auditor General Nancy Gathungu has already warned that the proposed 4.2 trillion budget will force the government into a borrowing spree as it is not aligned to anticipated revenue. Na kuna swali hapa ama kuna statement hapa inasema debt is unavoidable. Kuna mtu anasema hivyo.
Yes.
We must borrow prudently going forward, Mr. Atandi said as he accused former President Uhuru Kenyatta's administration of poor management of the economy, especially piling debt without channeling the same to development. Sasa ni kama mambo na kuomba hatutawahi wacha kama Kenya. Lakini kuna huyu at least anasema borrow prudently hata kama mnaomba. Juu kulingana venye tunaona hapa kama tu our Kenya kuna those doubts of repaying the debt yenye imechukuliwa, ni kumaanisha kila siku tax inaenda ikiongezewa ama kutaenda aje?
Unajua that is according now to the trend ambayo tulipata, because unajua bado in the African nation ama the African continent bado tuko na ile economic colonization, kwa sababu kuna wale ambao waliproject wakatuletea msaada kwa haraka na wakatuambia tutakuwa tukilipa polepole. So hii imekuwa ikiwa accumulated since now wakati tulipata independence in all the levels of leadership, kwa hao mapresident wote ambao tumekuwa nao, kumekuwa na ile deni ambayo imekuwa ikirecur, imekuwa ikiwa recurred each and every time. Na wakati bado tuko na madeni, bado kumbuke, bado kuna project ambazo tunafaa kutimiza, bado kuna mambo ambayo yanakuja.
Mingi sana.
We also bado kuna increase of population bado inaendelea. Ukiwa na increase of population inamaanisha kutakuwa na increase of water resources, electricity na mambo yale mengine ambayo yako pale.
Yeah.
So inamaanisha bado deni itaendelea kuzidi na kuzidi. So now it all now depends with how now the nation inajimobilize, na that is an issue now of revenue collection, na ili kuweza kuminimize some of the things ambazo wanaweza. But unaona inakuwa ni challenge kwa sababu ukiangalia kama juzi msaada ambao ulikuwa unatoka from US ulileta msukumo sana kwa sababu ilikuwa ni drugs ambazo ni za zina support HIV, Na that is na other areas ambayo ilikuwa imetengewa kufanya.
Yeah.
So unaona that is one move ilifanya tukakuwa, ikashake the entire, that is a health sector. So inamaanisha ya kwamba something needs to be done. And also pia the expense ambazo tuko nazo, the local expense tuko nazo. Kama juzi tulikuwa tumeona renovation ya State House, tumeona that is yale magari the CS wanatumia, tunaona zile convoys ambazo ziko pale, tunaona yale mambo mengine ambayo yanaendelea kufanyika. So inamaanisha if we can sit down and try now to see how we can be able to do, because deni hatuwezi kosa, but vile tunalipa ama matumizi yetu hayo ndio yanalingana, because kama budget ya sasa hivi ni 4.2 or 3 trillion.
Hatuwezi kosa. Yeah, trillion too.
It's a lot of money. So inalingana na vile mambo inafanyika. Alafu ukiangalia tu, tumekuwa tukiangalia that is certain project zinasemekana, unakuta kama a certain stadium imepewa already, imesha allocate over 700 million, lakini ukiangalia pale hakuna kitu imefanyika.
Ama ukiangalia side kama ya education ama health haina pesa mingi.
Yes.
Yes.
So ukiangalia mambo kama hayo, unaona hayo ndio yanachangia sana. It all now depends now with how our leaders watakaa chini. That is waanze kupanga mambo na priorities, because now according now to the expert, vile ambavyo anasema hapo, unajua tu ni vile ambavyo unaweza patia mtu kitu.
Yeah, the priorities.
Ukiona amedelay, next time hata utakuwa na ugumu sana kuweza kumpatia. So they need now to do something because we have a lot of resources and our nation, ukiona bado tuko na, unajua si nchi mingi sana wanaweza kuwa wanakadiria kuwa na a certain budget. So inamaanisha we have a lot of resources. Something can be done and kuna hiyo positiveness ambayo iko pale. Yes.
Wow, I love how positive you are that something can be done.
Yes.
Yes, I don't know our viewers watasema aje haya mambo ya borrowing. Maybe we'd love to hear from you. Mr. Kimotho is very positive that something can be done. You can let us know in the comments.
Yes.
Yeah, kuna hawa watu wa Mukuru residents wamefurahi sana. Tuliona jana vile wako na nderemo na funguo.
Yes.
Nyumba zimefunguliwa. We now have houses with water, toilet and gas. Yeah, Nairobi slum dwellers thrilled as President Ruto hands over the keys to 1,080 units. The first units of the affordable housing project under President William Ruto in Mukuru slums are now occupied, giving a new face to the lives of residents in one of Nairobi's most densely populated low-income neighborhoods. A total of 1,080 units in Mukuru Estate were handed over to new occupants during a colorful ceremony in which the president personally issued keys to the new homeowners and expressed his joy in seeing the transformative project come to fruition. Ya, kuna acha nisome some comments hapa watu wanasema wenye walichukua hizo nyumba.
Okay.
"I have a family of two and this is a big achievement to me. This is no longer rumors. I now own a house in Nairobi with water, a toilet and connections to electricity and cooking gas." The government had earlier stated that residents of Mukuru and Mariguini would be given first priority in the allocation of the social housing units once the project was complete. Kulingana na venye gazeti inasema, na tunaona wamepatiwa hapo, wamefurahi. Tunaona hapa kwa picha wako na funguo wameshika. President William Ruto ako katikati yao, wote wamefurahi sana. Na tuseme ni jambo nzuri.
Unajua
Hey.
the nature of a human being, yeye ana believe sana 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 na kile kitu ambacho anaona.
Anaona ama
So hata ukimwambilia sana, kuna ile kitu ambacho anatarajia kuona.
Ehe. Yes.
So watu walikuwa wamengojea mambo ya housing, unaona zikijengwa ni sawa.
Yeah.
So watu walikuwa wametarajia kuona ni akina nani hao wata occupy those houses.
Yeah.
So ukiangalia, this is just one part of that project ambayo that is now how resident waliweza, that is kuweza kupokea na kupata.
Yeah. Yes.
So we are really hoping that zitaendelea in all other, kwa sababu tumeona zikifanyika in other counties.
Zitaendelea.
Tuna hope that pia the other counties watakimbia na wataweza kumaliza ili that is hii ndoto ya president kulingana na vile alikuwa anasema, that is imekuwa furaha yake because hii project imeweza kukamilika.
Yeah.
Tuone other areas zikiweza kuwa sawa.
Yeah.
Yes.
Sijui our viewers kama umengoja housing ya kwenu ifunguliwe, lakini acha tu tungoje tuone.
Yes.
Yes, Mr. Kimotho.
And still on that issue ya housing, because unaona hapa imeweza kuangaziwa, Raila faults MP bid to retain CDF, says housing levy should be a fund.
Yeah.
ODM leader, that is Raila Odinga, has said that the National Treasury, that is John Mbadi, is under instruction from the party to ensure that the housing levy is converted into investment fund in this year's budget. Because unaona pia ilikuwa, that is imekuwa converted into the levy. So Raila said that this will enable contribution, that is a contributors who fail to get the house under the government-run affordable housing scheme to recoup Their money. So speaking during the that is mahali alikuwa kulikuwa na hiyo that is a 42nd annual seminar of the Institute of Certified Public Accounting. Kuna hiyo function ambayo ilikuwa imefanyika na hapo ndio aliweza kusema. Na pia still on that statement he said that the CDF should be abolished so that the MPs and the MCAs are left to do the oversight and legislative roles while the governors issue bursaries.
Yeah.
Do all the public participation you want, but in a referendum you will lose. So bursaries should be distributed by governors. So hii ni kulingana na statement ambayo the former, that is a prime minister, aliweza kuiweka pale. But ukiangalia pia kuna issue ambayo pia ameongelea kulingana na vile ambavyo tumeona hiyo mambo ya housing. So kuna hii the house levy ambayo bado haijaweza kueleweka kama ni tax ama ni nini, but kulingana na yeye anasema that is kwa hii budget ambayo inasomwa iwe converted into investment fund, ndio ile mtu ambaye analipa pale aweze the accommodation ikuwe very simple to him ama to her, na pia hii burden ikuwe lowered ndio kila mtu aweze kuweza, that is kuweza kuiafford.
Yeah. Yeah. Into investment funds, wow. Yeah.
So it's just in relation now to what you have said in that housing, because unajua pia kuna ile registration, kuna compliance ya, na pia watu wangetaka hawa ambao waliweza kuingia kwa hizo nyumba walipata aje, kulienda namna gani, ili ikuwe rahisi sana kwa yule mtu ambaye ako interested, sababu kuna wale ambao wako able, kuna wale ambao wameshajenga wamekuwa settle, but at the same time kuna wale wangetaka kujua what happened.
To that, yeah. Yeah. What happened? Yeah, true.
Yes.
Wow, that's nice.
Yeah.
Yeah, sijui kama tumalize politics tuingie kwa health.
Okay.
There's this story about nurses. Tumekuwa tukiona vile wanateta. These nurses wanasema nurses no one wants.
Okay.
Kwa sababu they are, okay, oh, the story is about how walikuwa kwa the 2020 the pandemic, waliandikwa kazi ku fight for the country and they really did it very well.
Yes. They did their best.
Yeah, lakini sasa wanateta, wanasema ya kwamba they were walipewa the promises of permanent jobs, permanent employment, but it has remained to be unfulfilled.
Okay.
Yeah, they put their lives on the line to help patients in isolation wards like linked to death chambers during COVID-19 pandemic in 2020. 5 years later, the medics are enduring months without pay. The life of penury plunging some into depression and suicide. Why have authorities been so mean to them? Wengi wao hapa wamechorwa picha zao wakiwa na some statements. This story is very long. Mtu anaweza soma from the Daily Nation from page 2, 3 and 4. Juu kuna statements ambazo the clinical officers na nurses wame highlight hapa. Kama kuna mmoja hapa anaitwa Jacqueline Derito, Nakuru County Clinical Officer, says, "How can President Ruto justify spending billions on State House renovations, a non-essential luxury, while allocating 1.14 billion for 17 presidential advisors? These extravagant expenditures continue while we, who saved countless Kenyan lives, spiral into depression and financial ruin." Huo kumaanisha wengi wao wanasema ya kwamba wameingia kwa depression, wamekufa, hadi wengine wamefanya suicide juu ya straining of funds and all that.
Yes.
Maana they were promised kulipwa lakini hakuna kitu wameona, and it's been 5 years and it's so sad. The government should really look at that.
Yes.
Yes.
Unajua ni kitu ambayo ni very traumatizing because wengi wao wali risk their life na kile walikuwa wanafanya ni kuokoa maisha ya wengine, ila hali mambo yao hayaangazii vile ambavyo inafaa.
Yeah, very.
So it's something that even the ministry itself inafaa iweze kuaddress because already walishafanyia kazi fulani na already inajulikana from that time, because wakati kuna handover from one person to another, kuna zile documentation operation bado zina remain the same.
Yeah. Yeah. Yeah.
So the only change tu ni ya the person, but kuna yale mambo ambayo yanafaa ayapata pale.
Yeah.
So they need to do something because the health issue, it is still a key priority to our nation.
True. Yes.
Yes.
Na kuona watu wakijitolea hivi ni kumaanisha walikuwa wanajitolea wakitaka, na government wasipofanya kitu au watu wanaweza, inaweza kuwa maybe ifike place kama hiyo, watu wanaweza ogopa ku show up.
Yes. Yeah, okay, wataogopa, but unajua pia at the same time wakati unaenda kusomea kitu inamaanisha kuna ile willingness.
Yeah, the willingness.
Unaenda unasoma hizo miaka ambayo ulisoma ili uweze kuja kusaidia.
Yeah.
So ni kitu pia ambao wanafaa waangalie because huyu mtu hawezi reverse, hawezi amua ati wacha sasa hii niende nifanye course ingine.
Yeah.
Hapana, ni kitu ambayo aliamulia kufanya. So it is something that they need just to sit down, waone vile wanaweza kuja hapa come up with a solution.
Yes.
Yes.
Okay. That's nice.
Yeah.
Uko na story ingine ama tunaweza enda kwa education?
The other story that I have on my end is the issue of IEBC.
Yeah.
Failure to create new boundaries will affect the 2027 polls, says IEBC. Kulikuwa na delay ya ku come up na commissioners na the chairperson, that is kukakuwa na ile committee ambayo ilishughulikia na tukakuwa na wao.
Yeah. Eh.
Then after tumekuwa na wao, wakati sasa wameenda sasa majina yao yakakuwa forwarded to the president, majina hayo yakapitishwa na yakapelekwa kule bungeni. So wakati vetting inaanza, that is kuna watu pia walikimbia kotini wakaweza kusimamisha, koti ikaweza kusimamisha hiyo, kwa sababu kuna masuala ambayo waliweza kuforward pale na yakaonekana yanahitaji kudiscussiwa. So despite now pia ya hiyo ruling tukingojea, bado kuna mambo bado pia ilikuwa kule kotini ya mambo na that is boundaries, eh.
Yeah.
So kuna judges ambao wamekuwa wakiangalia hii issue, na ni issue ambayo pia kuna statement pia ambayo imetolewa na Attorney General. So the Independent and Boundary Commission has told the Supreme Court that it will be illegal to hold the 2027 election without that is a delimitation of boundaries. While admitting that the time for review has already passed, a position taken by the Attorney General, that is Dorcas Oduor, the commissioner said if the exercise does not happen, the legitimacy of the election results will be in doubt, because sasa kuna yale maeneo ambayo yanafaa pia yaweze kuangalia vizuri.
Yeah.
Pia kuna maeneo ambayo saizi yako only protected na the constitution.
Yes.
So, na meaning some of the constituencies ikifikia, that is a next year, they will cease to be in a documentation. So inamaanisha 2027 tukielekea pale kutakuwa na lot of controversy, kwa sababu kunakuwa na some of the constituency hazitakuwa pale. So it's something ambayo that needs to be done, because this exercise was supposed to be done by last year April. Unaona time imeweza kupita.
Meza. Yeah. Nipita.
So kuna hii interpretation ambayo tunangojea kusikia now from the court, from the IEBC side, kwa sababu nao IEBC wanasema hii exercise haingefanyika kama hakukuwa na chairman na kama hakukuwa na the commissioners ambao wako pale.
Yeah. True.
So it is something ambayo it is very critical, because if the IEBC wakisema they are not ready, so unaona sasa inalingana na vile constitution tutaambiwa, na pia the same time pia the court yenyewe itaweza kupatiana mwelekeo, because at the end of the day watu wanahitaji that is what now will have to be done, kwa sababu hatuwezi keep on complaining, na pia kuna constitution ambayo inatuguide.
Ni ukweli. Yeah. Yes.
So that is the one of the story ambayo iko hapa, na najua tutaifuatilia ili watu waweze kuielewa.
Yeah.
Yes.
Yeah, kabisa. Yeah, kuna education hapa, public schools running on empty. Public schools wanalia, especially the day school, day secondary schools most affected by cash crunch as they fully rely on the funds from government. Na school principals tunaona wako hapa, they say that learning and extracurricular activities have been affected by lack of funds. Unaona shule mingi zenye zitaaffectiwa ni hizo za public. Public schools are operating at bare minimum, scaling down some services and activities as the government's delay in disbursing capitation continues. Faced with empty stores, unpaid non-teaching staff and suppliers, school principals have sounded an alarm over the deepening financial crisis.
Yeah.
Yeah, kuna hiyo story watu wanaweza enda kuisoma, iko page 5 of my Daily Nation. Yeah, the principals wanateta because kuna lack of funds kwa mashule.
Yes.
Na public school unajua venye zinakwanga na watu wengi na watoto wengi wana rely on the government. So the government, they should look at those sectors, the education, the health sector.
Yeah.
Those sectors are really being affected lately, and the government really needs to check that.
Kabisa.
Yes.
Yes, the CS in charge wanafaa waweze kuangalia hayo maneno.
Yes.
So naona muda hauko pamoja nasi, but kwa upande wa biashara, ninaona hapa that is the age of nail bars and parlors is upon us and it's booming big time.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna hao ambao huwa wanatengeneza makucha, wana decorate, wanazi, hiyo inaitwa ni manicure hizo zote.
Yes.
So wanasema saizi biashara yao inaonekana ina boom, because ni kama sasa watu wameitikia, that is sasa kurembeka na mambo yale mengine.
Wow. Yeah.
Na pia si kwa ladies peke yake, pia naona hapa pia kuna some of the men pia wanaweza kuwatembelea. So kuna hii story ambayo ninaona hapa ikiendelea, na ukiona wakisema hivyo inamaanisha sasa watu wameitikia.
Yes.
So it's also an opportunity kwa yule mtu maybe anatafuta biashara maybe ya kuweza kufanya. Pia at the same time kwa upande wa agriculture ninaona that is the brewing truth, real reason behind the Kenya's coffee, that is a coffee.
Yeah.
So kuna hiyo story ambayo naona hapa kwa upande wa Standard newspaper, na pia ninaona why 2024 was a good year for dairy farmers.
Wow.
So inaonekana kuna progress ambayo imefanyika kwa wakulima, that is wa maziwa.
Wa maziwa.
Na pia on another issue tu, kwa sababu naona bado imeangaziwa hapa, why money affects male Self-esteem.
Wow.
So it is a very interesting story hapa.
Yeah, page 5.
Na hapa kulingana na one of the caption, it stings your pride a little bit that your wife's the one out making all the money. So ni wanajaribu kuangalia now the male factor ambayo imekuwa affected wakati uko nayo, wakati hauna.
Yeah. Huna.
So it is a story ambayo imeangaziwa hapa na ni vizuri watu waweze kuiangalia, and so many other stories ambayo tunaona hapa kwa gazeti la Standard.
Yeah. Yeah, watu wanafaa wanunue magazeti juu pia hapa kwa Daily Nation kuna mambo na parenting, mambo na parenting styles, relationship, family. Yani haya mambo yatasaidia watu sana.
Yes. Kabisa.
Yes.
Yeah.
Yeah, now as we conclude, Mr. Kimotho, utaambia watazamaji aje?
Yes. So kwanza ni kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi. Always sisi tunawapatia the highlights. Go grab your newspaper, angalia ni yapi ambayo yako hapa, na pia at the same time tunaweza kuwakaribisha kwa the Sonship Summit ambayo tuko nayo.
Yeah.
You're all welcome kuja tuweze kubarikiwa pamoja kwa hii nyumba ya baba yetu ambayo iko na so many rooms, so many opportunities.
Yeah.
Tubarikiwe pamoja.
Yes, the Sonship Summit will happen from 23rd to 27th of June.
Yes.
This is a good conference for all ministers, pastors, and any other minister that serves in the church. Kuja tuweze kubarikiwa pamoja. And thank you so much, our dear viewers, for being part of Current Affairs segment. I hope you have been able to kuelewa mambo ambayo yanayoendelea kwa nchi yetu, but for more information you can still go and buy a newspaper and understand more. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School, and the courses they offer is cosmetology, we have ICT, hospitality courses, and driving school. You can also find them in Nakuru County. They have many branches in Nakuru County, and the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can also visit their website at www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% off. You can also reach out via their email, that is info@starkinstitute.ac.ke. Have a nice day and God bless.